Hata mimi nilotoka kijijini nina afadhali. Yaani kwanza uteshokea. Au kuja ngande?
Nakula.
Ati kuja ngande onga.
Nakula mama.
Ongea ukweli kama uli niambie.
Nakula.
Unakula umekonda hivyo unasema unakula au unaogopa? Jamani, nimefuata hapa hela. Na mkiniletea ujinga wote ule naita polisi.
Baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama. Kila siku maugomvi, mangumi, mnatufunza nini? Mnapigana hadharani, hamuendi chumbani, mnatuelimisha nini? Kosa so kosa, mmeshakunjana kila kukicha, afadhali ya jana. Kumbukeni mtoto mlevyo ndivyo akuavyo, ndivyo akuavyo. Vipi tabia zetu zikifanana na hizo, lawama zote zitabaki kwa baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama.
Na pia hapa sija kukaa, hata sija kukaa mimi. Nimekuja kufuata hela. Mkinipa hela hata sasa hivi mimi naondoka. Ila msiponipa hizo hela, yaani mimi nakaa hapa na pia mtanijua upande wangu wa pili kama ni nani. Na sisi tumeelewana mpaka hapa. Na pia huyu binti sio kuja huku mjini kutafuta hela au kutafuta kazi kwamba kama kwetu kule kuna ziki. Hamna ziki hata kidogo. Mimi mwenyewe ni mtu wa kijijini, lakini hebu niangalie mwili wangu. Mwili wangu unalizisha, kwanza nina afya. Hebu mwangalie yeye. Kakonda. Amekuja mjini kwa ajili ya kutafuta maisha na kujitengenezea kesho yake. Lakini naona nyinyi mmeshindwa. Hivyo basi sina zaidi ya kuongea.
Ana, mimi leo sipiti njia ya huku maeneo ya kwenu. Mimi napita huku ili niwahi kufika mapema.
Ah, Doreen shoga yangu usinifanyie hivyo. Tupite huku, nataka nikupe ubuyu.
Ana, unajua kila siku mimi huwa nakwambia bosi hawezi kuwa na wewe. Yaani hata hivyo wenyewe una moyo. Ana, una moyo hadi unamtongoza. Ah, lakini bado mwenzio hakutaki. Yaani unajua yani haya lakini
Doreen, mimi sitaki chochote ila nampenda.
wewe umefuata pesa. Ana, mimi nakujua. Acha kuniongopea bwana.
Doreen, wewe ni mpana, umejuaje?
Yes, Mr. Bob, habari yako?
Salama bosi. Habari za majukumu?
Ah, nzuri. Japo nimechelewa kidogo, lakini nafikiri nimewahi. Mungu amesaidia.
Bosi, tayari nimemaliza kazi.
Oho, nice.
Sasa sio ugomvi. Ungekuja tu kistaarabu. Ni jambo tu la maongezi, kwa sababu pengine hakuwaeleza ni nini ambacho kilitokea, kwani mwanzo ilikuwa hivyo, sisi tulikuwa tunakulipa hela. Kwa hiyo sio kwamba kuna ubaya sana, pesa utapata. Kwa hiyo karibu.
We baba, hebu tulia kwanza. Eti ya ugomvi au ugomvi. Hivi ingekuwa wewe ungejisikiaje? Yaani nyinyi mnatakiwa mkafungwe tu kabisa. Kwa sababu gani mtu anafanya kazi kusaidia familia yake? Eh? Ingekuwa ni mtoto wako anafanya kazi kwa mtu miaka, miezi kibao hajalipwa hela. Ila wewe, yani ingekuwa ni wewe, sijui hata ungefika wapi. Maana ndugu ndo roho mbaya sana wewe.
Basi sawa, nimekuelewa. Hiyo hela utatoka nayo kesho. Kama sio kesho, kesho kutwa. Umesikia?
Na iwe kweli. Msiponipa hizo hela, nawaitia polisi hapa hapa. Kwa sababu naona nyie ni wazembe na nyie ni matapeli.
Mimi najua isingekuwa pesa usingemtongoza. Alafu mimi naondoka. Tutaonana kesho. Haya bwana, nyie komaeni na mapenzi yenu. Mimi natafuta hela ndugu yangu. Yaani nataka kuja kuwa milionea. Si unanielewa?
Sasa sawa. Sawa mama. Mimi naomba hivi. Angel. Peleka begi la mgeni ndani. Utatoka na hiyo hela. Kama sio kesho, kesho kutwa. Sawa. Utabaki hapa, sawa?
Na bora iwe hivyo.
Lakini karibu, kuwa na amani tu. Hakuna shida, hela utapata. Sawa?
Sisi ni binadamu
Na tukianza kuelezea matatizo yetu hapa haisaidii kitu. Kwa sababu leo umesema umekuja na matatizo yako, hamna shida.
Sasa mimi hata ukinielezea hizo shida zako mimi zinanihusu nini? Sina msaada wote nitakao kukusaidia zaidi ya kufuata hela tu hapa. Eti uniambie shida zako sijui nini. Sina hata sikusaidii chochote wala sitakupa ushauri wowote ule. Shida zenu hazinihusu.
Kumbe mkaidi wakabaidi mpaka siku ya Idi. Kumbe mkaidi we, ona umeshakuwa mtu mzima na ujinga uache, kutwa kusaka vimada, una mke.
Tasha, mbona leo umewahi kurudi? Na mbona leo umechafuka sana?
Mama, kwa sasa mimi siendi shule.
Eti? Kwa nini hutaki kwenda shule?
Natasha, kwani kuna tatizo gani?
Mama, kipindi napanda bajaji ya kurudi nyumbani, nikakutana na yule baba tuliyemtoroka. Alikuwa anataka kunikamata na kunizuru.
Natasha mwanangu, pole sana. Kwa hiyo aliyekusaidia ni nani?
Hem, ngoja kwanza. Nasikia habari za baba, baba, baba. Ni baba yupi? Na huyo baba ni kwa nini amfukuze? Kwani kuna shida?
Jadu, kuna tatizo kubwa sana. Sijapata tu muda kukuelezea. Lakini nikipata muda nitakuelezea kila kitu. Mwanangu, hebu niambie, ni nani huyo aliyokusaidia?
Mimi nikakimbilia maeneo ya kwa Anko Chizi. Nikafanikiwa kukutana naye na yeye ndo aliyeniokoa mama.
Anko Chizi? Mwanangu, huyo Anko Chizi ni nani? Na anaishi wapi? Kwa maana si mara moja wala si mara mbili. Unaniambia habari zake kila siku na sijai kukufuatilia. Natasha mwanangu, unapajua anapoishi na unaweza ukanipeleka nikapaone? Si ndio mama? Nahitaji kumjua anayekusaidia.
Haya mama, tutaenda.
Sawa mama. Basi naomba ukabadilishe nguo. Sawa?
Haya mama.
Na huyo Anko Chizi anayemsaidia mwanao unamfahamu?
Hapana. Hata mimi pia simfahamu.
Na pia huyo anayemkimbiza mwanao ni nani? Hem, naomba uniambie ukweli.
Kweli najutia maisha yangu. Yaani yule mwanaume niliyemthamini na kumwamini na ndiye anayeharibu maisha ya mwanangu. Kasababisha nimeacha ndoa yangu. Namaanisha ni bosi wenu wa kiume. Sasa huyo mwanaume ndiye aliyeharibu maisha ya mwanangu na ndiye aliyekuwa anafanya ukatili kwa mwanangu.
Sawa shemeji, pole sana.
Nashukuru sana. Lakini kesho inanibidi niende ustawi wa jamii. Natamani kupata msaada, walau nipate hata angalau kumsaidia mwanangu ili asiweze kuzurika.
Angel. Angel. Toka basi tunakusubiri. Haya. Mdogo Sheba, unatoka mara moja.
Sawa. Si mmeamua kuniacha humu ndani? Ila mkumbuke majukumu yenu. Kuanzia jana nawakumbusha. Mkienda huko, mkirudi, mrudi na hiyo hela. Msimtumbulie macho. Sijaja kucheka humu ndani.
Wewe wai, tunakuacha.
Wewe mlinzi pamoja na huyo mkeo, naomba mnisikilize kwa makini nyie. Mmesikia nyie mbwa mnaokosa pa kwenda nyie? Sitaki kuwaona kwenye macho yangu. Sitaki kumuona mtu akiingia ndani. Hata huyo kinyago chenu hicho mlale nacho pale pale. Mnanielewa? Mbwa siku zote halali ndani. Mnanielewa? Wanalala nje.
Uko chini ya ulinzi. Afisa salama kutoka kituo cha kati. Madada, huyo mtu yupo chini ya ulinzi. Sawa, tunamhitaji mtumio. Chukua.
Nini jamani?
Hayafai, hayafai, mkaidi bara. Hayafai, hayafai, mkaidi. Tulimwambia mambo nayofanya hayafai, yeye akasema niacheni. Chunga familia, ipo siku tadai. Una watoto nyumbani. Kumbe mkaidi wakabaidi mpaka siku ya Idi.